Basi kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Kiongozi, taarifa yangu ni fupi na ni mwendelezo tu ya yale ambayo amekwisha yasema. Tulimsikia Mheshimiwa Jaji Mkuu jana akielezea hatua mbalimbali ambazo mahakama imechukua na ambazo zimekwisha fafanuliwa zaidi na Mheshimiwa Jaji Kiongozi. Kubwa zaidi ilikuwa kwamba tunataka tutumie mifumo iliyopo ya kielektroniki itusaidie katika kupambana na janga la corona. Mheshimiwa Jaji Kiongozi amesema hatua mbalimbali ambazo mmekwisha zisikia, lakini mimi nitazungumzia matatu tu yakilenga zaidi Dar es Salaam, na nikianza na ile ambalo sio la kielektroniki lakini ni maelekezo ya serikali na ambalo tumelifanyia kazi. Kila mahakama tumetoa maelekezo na hili linafanyika. Wadau, watumishi wa mahakama pamoja na watu wote wanaofika mahakamani wanatakiwa kunawa mikono. Tumeweka maji yanayotiririka kwa kila mahakama, sabuni pamoja na sanitizer. Basi labda nitumie nafasi hii kuwaomba wana Dar es Salaam kutoa ushirikiano pale watakapoambiwa wanawe mikono, wasione kwamba pengine ni bugdha au ni usumbufu, waone kwamba ni wajibu na ni jambo ambalo wanapaswa kulifanya ili tuweze kupambana na ugonjwa ambao umeikumba dunia na sasa umeshafika kwetu. Pili, tumejitahidi kutoa elimu kwa wadau wote wanaofika mahakamani, sisi kama mahakama, kama nafasi yetu, kuwaeleza kwamba misongamano mingi ina madhara. Kwa hiyo tuepuke kuwa katika hali ya misongamano. Kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Kiongozi, kuna juhudi mbalimbali tumezifanya ikiwa ni pamoja na kutowataka watu ambao wana matatizo ya lazima kuja mahakamani, ikiwa na maana kwamba tunawaomba wadawa peke yao na pengine wale watu wa karibu kama mashahidi ndio tu wafike mahakamani, na wale watu wengine ambao sio lazima wasije, ili tuwe na idadi ndogo ya watu wanaokuja mahakamani. Lakini vile vile tuwe na idadi ndogo ya watu wanaoingia kwenda kumuona hakimu kule ndani. Tumesisitiza hili na naomba nitumie nafasi hii kusisitiza vyumba vyetu vya mahakama vingi ni vidogo, kwa hiyo watu wengi wasing'ang'anie kuingia mle ndani. Kama unaambiwa ni wakili wako na mshtakiwa na mtu mwingine, basi watoshe ili kupunguza idadi ya watu ambao wanakuwa mle ndani katika chumba cha mahakama. Lakini tulitoa maelekezo katika eneo hili ambayo ni ya kipekee kidogo kwa mahakama ya jiji. Nature ya mahakama ya jiji inakuwa na washtakiwa wengi. Tukasema, tulitembelea pale tukasema kwa mahali pale jinsi palivyo, wakiingia mle ndani kile chumba kupumuliana mle, pengine riski inaongezeka. Kwa ile mahakama watakuwa wanafanyia shughuli zake nje, lakini mahakama zingine zitaendelea kufanyia ndani kwa wale watu ambao ni wa muhimu na wale ambao wanahitajika katika shauri. Kuhusiana na magereza, kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu na Jaji Kiongozi, sisi kama Dar es Salaam tumeitikia vizuri na magereza yetu sasa hawaleti watu. Kesi zinaahirishwa kwa njia ya video conference kupitia mtandao wetu ulioko Kisutu. Kwa hiyo mahakimu wa Kisutu, Ilala, Kinondoni, Temeke na Kigamboni huahirisha kesi za mahabusu kupitia mtandao wa video conference. Na hapa Dar es Salaam tulikuwa na kikao kinaendelea cha Mahakama Kuu. Kuanzia kesho mahabusu hawataletwa, tutatumia mpango wa video conference. Tutajua kuna tatizo la msongamano kwa sababu na Kisutu atakuwepo na magereza yetu ya Keko na Segerea facility hizo hizo. Kwa hiyo tumejipanga kwamba hapa sisi tutaanza saa 7 mchana kwa asubuhi kuapisha kule Kisutu, alafu sisi tutaendelea kuanzia saa 7 mchana, na lengo ni kuzuia mahabusu wasitoke, waje tu huku wale watu wa muhimu ambao wanahitajika kama mawakili wao na kadhalika. Tuna mpango wa kufunga mtambo na shughuli sasa hivi zinaendelea. Mahakama yetu ya Kinondoni imehamia pale Mwananyamala, na yenyewe ina watu wengi. Kwa hiyo tumeona pengine ni vizuri Pale pawe na mtambo wa video conference, na sasa hivi wanashughulika ili isitumike ya Kisutu peke yake, maana Kisutu peke yake haitoshi. Na kadiri siku zinavyoendelea tutaendelea kushauriana na kurugenzi ya TEHAMA, pengine tupeleke na Ilala, maana Ilala kule Kinyerezi na kwenyewe kuna watu wengi, ili wote wasije Kisutu. Jambo lingine ni kusisitiza matumizi ya kufungua kesi kwa njia ya mtandao. Tuna success story, mawakili wengi wametuelewa na kesi nyingi wanafungua kwa njia ya mtandao. Changamoto tulionao ni kwa watu ambao hawana mawakili, bado ni changamoto, lakini labda tunaendelea kuwaelimisha kwamba tuangalie namna ambavyo na wao watafungua. Lakini nyingi zinazokuja Mahakama Kuu Dar es Salaam zinaletwa na mawakili, kwa hiyo nyingi zinafika kwa njia ya mtandao. Na mpaka dakika hii tushafungua kesi nyingi sana. Tuna kesi kama 1358 ambazo so far tunazo na zimefunguliwa kwa njia ya mtandao, na kila siku wanafungua. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linaeleweka. Kitu cha kusisitiza tu ni kwamba basi tu change mindset zetu, tuelekee huko kwenye kufungua kwa njia ya mtandao ili kupunguza idadi ya watu wanaofika mahakamani. Lengo ni kupunguza idadi ya watu wanaofika mahakamani. Na sisi tukishafika, msajili wangu wako very smart katika admission na kurudisha zile ambazo pengine zinahitaji masahihisho na kadhalika. Na mimi mwenyewe nayezipanga kwa majaji, tushaanza kufanya assignment kupeleka kwa majaji kwa njia ya mtandao, na zoezi lina changamoto zake, lakini linakwenda vizuri. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba tujitahidi kufungua kwa njia ya mtandao, na tutatumia mfumo wa SMS notification kukupa taarifa mbalimbali. Pale ambapo tutahitaji kukutaarifu basi tutakuambia. Na hii ni kwa wote tu, mawakili wa serikali pamoja na wa kujitegemea pamoja na wale wa serikali.